Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka kama unavyoona na unafuatilia toka tumeanza awali ya safari yetu ya Dhulhijja au kutekeleza ibada nzima ya Alhijja, leo ilikuwa tupo katika viwanja tukufu kabisa vya Arafa tukiwa pamoja na mahujaji kama unavyoona mmiminiko wa Waislamu toka nchi mbalimbali, kutoka katika sehemu mbalimbali, mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, rangi mbalimbali, wakija hapa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku adhimu kabisa ambayo Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama amesema khairu dua duau yaumi Arafa, dua bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Wa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli, na dua bora, uradi bora kabisa ambao ndio usema mimi, ndio usoma mimi na manabii wa kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni siku adhimu mpendwa mtazamaji, tuangalie wote hawa ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekuja min kulli fajjin amiq, wameitikia wito wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan, na waite watu kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada ya haji, yaatuka rijalan, watakuijia kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na watakuja kwa kila mnyama aliyekonda, min kulli fajjin amik, kutoka katika kila pahala mbali. Huu wito huu au uitikio wa wito unaonekana mpendo mtazamaji mpaka leo hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kutusawazisha sawa sawia. Huwezi kumjua ni nani Mwarabu, nani Mwafrika, wote Mwenyezi Mungu amewasawazisha ili Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuambia kwamba mbora wenu katika uwanja huu sio kwa rangi yake wala kwa kabila yake wala kwa dhehebu lake, bal inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya wote hawa Mwenyezi Mungu anatazama ucha Mungu wake ili amali yake ya leo iwe imekubalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona nyoyo zao, anaona nia zao, anaona uchamungu wao, anaona imani zao. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira, Mwenyezi Mungu akijua kama katika nyoyo zenu kuna khairi basi atakupeni khaira. Lakini kwa kumalizia hii tamati ya clip yangu hii, nimetaka kusema ni hasara kubwa iliyoje mtu abahatike kupata siku adhimu kama hii kisha apuuze au acheze au aache kuomba dua, aache adhkari, aache kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia aache kuomba dua wakati watu wanasamehewa. Na hakuna siku ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaepusha watu wengi na moto wa Jahannam kama siku hii, siku ya Arafa, lakini pia uikose hiyo fadhila. Kwa hivyo uwe na yakini, usitoke hapa leo, hakikisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyia dhana njema Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwani hasara kubwa iliyoje utoke na shaka iliyokuwa ina asilimia 0.0001, una shaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakubali, hajakupokea. Hii ni hasara kubwa iliyoje mpendwa mtazamaji. Toka hapa ukiwa na dhana njema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniona, amenisikiliza, ameniitikia, amenijibu, lakini pia amenikubali, kubwa zaidi ameniepusha mbali kabisa na moto wa Jahannam. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi Arafa na hadi peponi.